Hili imekamilika tayari, tulikuwa tumeipokea ripoti ya mwalimu Abdulhamid Maulid na sisi tunapambana kwenda sokoni kuangalia mahitaji ambayo anahitaji, na mpaka sasa hivi alikuwa anahitaji wachezaji wasiopungua watano, na mpaka sasa tumekamilisha idadi ya wachezaji wote watano. Tunasubiri tu final. Final ni paperwork. Baada ya paperwork tutaweka wazi wachezaji gani ambao tumewasaini.
Ni maeneo gani ambayo mmekwisha sajili ambapo mwalimu alikuwa amependekeza ripoti yake?
Mwalimu alikuwa na demand mshambuliaji, alikuwa na demand center defender mmoja, fullback mmoja na kiungo wa ulinzi kwa maana defensive midfielder. So tumefanikiwa kuwapata wote.
Kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri, Waziri Junior pamoja na Awesu Awesu ambao amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli. Hawa wachezaji wanatazamwa kweli kweli na timu hizi kongwe. Vipi, mmeshawatia kitanzi wasiondoke?
Huwezi kumtia kitanzi mchezaji kwa sababu hii biashara ya mpira. Unaweza kumtia kitanzi kama umemfungia maisha yake. Kama kuna klabu yoyote inamtaka mchezaji yoyote kwenye timu yetu, process zinajulikana, ni kutuma barua, walete ofa yao na sisi tutasikiliza ofa yao. Kama ofa yao itakuwa imeendana na terms za mikataba yetu, basi tunamruhusu mchezaji aende. Sasa kwa wale ambao wana mikataba, kwa wale ambao hawana mikataba yao imeisha, hatuna namna ya kwenda kuwazuia, na kuruhusu management ya mchezaji kufanya mazungumzo na hiyo klabu ambayo inamhitaji.
Lakini vipi mkataba wa Waziri Junior upoje?
Waziri Junior mkataba wake umeshaisha, kwa hiyo Waziri Junior ni free agent. Na sisi wenyewe tunapambana kumpata.
Kwa hiyo na nyinyi mna haa ili kuhakikisha mnambakisha, maana kafanya vizuri kwenye ligi simu iliyomalizika.
Tunapambana kumbakisha na zile timu ambazo zinamdemand. Kwa hiyo tuko kwenye vita ya kuwania saini ya Waziri Junior.
Na vipi kuhusiana na Awesu naye?
Awesu bado ana mkataba na club na hakuna ofa rasmi ambayo